Kwa majina naitwa Robert Kiboti, mkurugenzi mtendaji Equity Bank Tanzania. Siku ya leo ni siku ya muhimu sana. Tumezindua services mbili. Ya kwanza tunayoita intercountry, ambayo sasa wateja wetu wote wanaweza fanya miamala kwa zile nchi zote tunawakilisha. Tuseme tuko Equity Bank, tuko nchi sita. Tuko Kenya, tuko Tanzania, tuko Uganda, tuko Sudan ya Kusini, tuko Rwanda na tuko DRC Congo. Maana hii service tumezindua leo ni kumaanisha kwamba wateja katika nchi hizo zote unaweza ingia tawi lolote na ufanye miamala kama uko tu hapa Tanzania, na ile transaction mwenye unatumia hela atapokea real time. Hiyo ni huduma ya kwanza. Huduma ya pili ni Cyrus Switch. Cyrus Switch maana yake nini? Ni kumaanisha kwamba katika zile nchi za Cyrus, SADC zote unaweza tuma pesa kwa nchi yoyote na ile gharama yake ni $10 na ni real time. Kwa wakati huu ukituma hela any of those countries, pesa yako itachukua kama masaa 24 kutuma hela, lakini sasa kwa hii service tunasema kwamba ile service itakuwa real time. Mwenye anatumia ile hela atapokea hapo hapo, kitu ya kwanza, na kitu ya pili itakuwa gharama ya chini $10. Kwa hiyo ni service moja mzuri sana tumezindua leo.
Ukiangalia hiyo huduma ya Cyrus ni application ama inafanyikaje? Ni mpaka uingie kwenye tawi ama ni application ambayo mteja wa Equity anahitaji kuwa nayo kwenye simu yake?
Kwa wakati huu itabidi uingie kwa tawi, lakini sasa tunaangalia baadaye kama tunaweza pata hiyo app ndio ikuwezeshe kutuma ile hela kwa hizo nchi zozote. Kwa hiyo kwa saa hii itabidi uingie kwa tawi letu lolote ndio uweze kutuma ile hela.
Na labda tukiangalia kwenye kawaida, kama sitaki kutumia Cyrus, nataka kutuma pesa kwenye nchi yoyote ya SADC. Pengine gharama ni kiasi gani, anachukua muda gani ili huyo mtu aweze kupata hiyo pesa?
Utatumia $50 na kwenda juu na itachukua masaa 24. Kwa hiyo $10 real time ni kumaanisha wateja watakuwa na urahisi sana kutuma hela katika hizo nchi.
Na labda pengine kwa nini anachukua muda?
Inachukua muda sababu lazima ipitie inaitwa correspondent banking. Correspondent banking kumaanisha nini? Kumaanisha kama sisi ikiwa ni dola unatuma tuseme Botswana, hiyo hela lazima ipitie correspondent banking account yetu yenye iko New York. Kwa hiyo lazima hela iende New York, alafu kutoka New York iende Botswana. Kwa hiyo sasa vile tumefanya sasa hiyo New York sasa ndio tumeiondoa, utakuwa naweza kutuma hela moja kwa moja katika ile nchi ambayo unatuma hela within SADC countries. Kwa hiyo itakuwa rahisi.
Okay, umezungumzia swala la kwamba huduma hizi sasa zitakuwa ni kitivo cha uwekezaji na biashara Tanzania. Hii labda unaifafanuaje
Katika biashara nikisema na wekezaji, ningesema kwamba sasa itarahisisha kufanya biashara, sababu sasa unaweza ambia mteja wako mwenye unatumia hela aingie kwa benki na wakati huo huo atapokea hela.
katika biashara na uwekezaji? Yes.
Kwa hiyo sasa kuna ile time atakuwa amesave, na kitu ya pili ile gharama. Kwa hiyo ningesema kwamba itawezesha wafanye biashara vizuri na kwa gharama ya chini.
Kwa majina naitwa Isabela Maganga, ni mkuu wa kitengo cha biashara Equity Bank Tanzania. Leo Equity Bank Tanzania tumeongeza huduma mbili sokoni. Huduma ya kwanza ni tunaita intercountry, ambayo wateja wetu wa Equity wanaunganishwa na mtandao wetu wa Equity kwenye nchi zote ambazo Equity ina matawi. Kwa sasa hivi Equity Bank ipo nchi sita ambazo ni Congo, Kenya, Uganda, Rwanda, Southern Sudan na Tanzania. Kwa hiyo hii intercountry, mteja wetu akiwa kwenye hizo nchi ambazo Equity Bank ipo, anaweza kufanya miamala ya kutuma pesa kuja Tanzania, na akituma pesa, pesa hizo zinaingia kwenye akaunti yake ya Equity Tanzania kwa muda huo huo na kwa gharama ndogo sana.
Na huduma ya pili ambayo leo pia tumeileta sokoni ni huduma tunaita Cyrus. Cyrus ni huduma ambayo inaunganisha wateja wetu walioko Equity Tanzania na nchi zote za SADC, nchi 16. Kwa hiyo mteja wetu ana uwezo wa kupokea pesa kutoka nchi 16 za ambazo ni wanachama wa SADC. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba sasa hivi Equity Tanzania tumewezesha wateja wetu kupokea pesa kutoka nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki, wakati huo huo wanaweza kupokea pesa kutoka nchi wanachama wa SADC. Sasa katika biashara, jambo kubwa ambalo mfanyabiashara analiangalia ni uwezo wa kupata pesa zake kutoka kwa partners wake. Kwa hiyo Equity Bank tumeona kwamba trade na nchi za Afrika Mashariki, trade na nchi za SADC ni kubwa sana, na Tanzania inachukua nafasi kubwa sana katika kutrade na hizi nchi kwa sababu ya fursa tulionayo ya bandari. Kwa hiyo, kwa sababu hiyo, wananchi na wateja na wafanyabiashara walikuwa wanapata changamoto katika kuhakikisha kwamba bidhaa zinapokuwa zinatoka Tanzania zinakwenda kwenye hizo nchi, kupokea pesa kutoka kwenye hizo nchi kuja Tanzania imekuwa ni changamoto sana. Kwa hiyo tukalazimika kwamba sisi kama Equity Bank, kwa sababu tunayo advantage ya kuwa na mtandao katika nchi sita, lakini Equity Tanzania tunayo advantage kwamba sisi tayari kama nchi ni wanachama wa SADC. Kwa hiyo tukaona kwamba tutumie nafasi hii ya intercountry kwa kutumia mtandao wetu, lakini tutumie Cyrus kwa maana ya kwamba Tanzania ni nchi mwanachama wa SADC. Tuwawezeshe wafanyabiashara wanapokuwa wana trade na hizi nchi wanachama wa Afrika Mashariki, wanachama wa SADC, basi pesa ziweze kurudi Tanzania kwa gharama nafuu, lakini pili kwa wakati mfupi sana. Kwa hiyo hii ni real time transaction, ndani ya dakika moja, dakika mbili, mtu akiwa Kongo, mtu akiwa Zambia, akiwa Rwanda, akiwa Zambia, Southern Sudan, akiwa Zimbabwe, akiwa Botswana, akiwa South Africa, anapokea pesa zake kwa muda mfupi sana. Kwa hiyo niwakaribishe sana wafanyabiashara waweze kutumia fursa hizi mbili katika kuwezesha miamala yao kuja kuleta pesa Tanzania na wao kupeleka bidhaa kwenye hizo nchi, kwa sababu tuna bandari hapa, tunatoa bidhaa, lakini ukipokea malipo inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo hii ni fursa kwa wafanyabiashara kuhakikisha kwamba wakati wanapokuwa wanapeleka bidhaa, basi wana uhakika wa kuweza kupokea pesa kwa wakati mwafaka.